Serikali imeendelea kuratibu upatikanaji wa mbolea, mbegu bora na viuatilifu kwa wakati ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo. Katika kurahisisha usambazaji wa mbolea kwa wakulima nchini, Wizara ya Kilimo imeongeza idadi ya waagizaji wakubwa wa mbolea kutoka 28 mwaka wa fedha 2022/23 hadi 31 mwaka wa fedha 2022/23. Mawakala wadogo kutoka 3265 katika mwaka 2022/23 hadi 3500 katika msimu wa mwaka 2023/24 na kusajili vyama vya ushirika 776 kwa ajili ya kuwa mawakala wa kusambaza mbolea. Ndugu wanaushirika, katika msimu wa mwaka 21/22 hadi 23/24 vyama vya ushirika vilitumika katika usambazaji wa pembejeo mbalimbali ili kuweza kuwafikia wakulima wake kwa urahisi zaidi, ambapo jumla ya shilingi trilioni 1.172 zilitumika kuagiza pembejeo hizo ambazo ni pamoja na mbolea, mbolea ya ruzuku, viuatilifu vya unga, viuatilifu vya maji, viuatilifu vya maji kwa maana Ecapax, vifungashio kwa maana ya magunia, vifungashio kwa maana ya viroba, mbegu, miche na vifaa vinyunyizi vya kutumia mita. Vile vile Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeingia makubaliano na kampuni ya mbolea TFC kwa ajili ya usambazaji wa mbolea kwa wakulima katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kutokana na vyama vya ushirika kufanya vizuri katika usambazaji wa pembejeo, naelekeza vyama vya ushirika hususani vilivyopo vijijini viendelee kuomba uwakala wa usambazaji wa pembejeo katika maeneo ya wakulima kwa wakati. Nitoe wito kwa vijana na wanawake wote nchini waanzishe vyama vya ushirika vinavyojishughulisha na shughuli za zao za kiuchumi ambazo mnazifanya mmoja mmoja, na serikali itaangalia namna bora ya kuwawezesha kimtaji. Aidha, ni waase viongozi wa vyama vya ushirika pamoja na wasimamizi wa ushirika kuhakikisha kuwa mnavisaidia vyama hivi viweze kujiendesha kibiashara. Aidha, ninaielekeza Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuhamasisha vijana na wanawake kupitia programu ya BBT kujiunga na kuanzisha ushirika, kwani watapata fursa mbalimbali na mazingira wezeshi ikiwemo ajira, mitaji, teknolojia na umilikishaji wa ardhi pindi watakapokuwa katika umoja wa ushirika huo. Nitoe wito kwa vyama vya ushirika vilivyopo hapa kutumia siku hizi ambazo mtakuwa hapa kubadilishana uzoefu katika kutatua changamoto zilizopo kwenye vyama vya ushirika. Yale yote mtakayojifunza basi niwaombe sasa mkayafanyie kazi na kuhakikisha kuwa mnayatumia kuimarisha vyama vya ushirika.